Umeona ubora wa kila kitu kuanzia picha na namna ambavyo waigizaji wametoka nchi tofauti tofauti na director ambaye anafanya kazi kwa viwango vya kimataifa. So naamini film ya Dodoma itakuwa one of the best kama sio first one in Tanzania kutokea.
Okay, sawa. Kuna swali ambalo Tanzania ngoba wanajiuliza, tunaona kina Van wanatoka Ghana wanakuja kuigiza Tanzania, lakini hatumuoni waigizaji kutoka Tanzania kwenda kuigiza Ghana na nchi mbalimbali. Unafikiri tasnia yetu inakwama wapi? Kwani sisi wao hawatu invite katika filamu zao?
Nafikiri waigizaji wa Tanzania hawajaelekeza nguvu zao kwa 100% kwenye soko la filamu, labda kwa sababu soko sio zuri Tanzania. Kwa sababu mimi binafsi kama mimi nimeshatafuta baadhi ya wasanii wa Tanzania kushiriki, hata kabla ya hii kuna nyingine Mulasi kupitia director huyu huyu, lakini msanii ameondoka location kwa sababu tu alikuwa hana makeup usoni, which director anamwambia you don't need. Yeye anahisi kwamba anahitaji. Kwa hiyo waigizaji wa Tanzania hawajajikita kwa kweli kwa 100% kwenye kazi ambazo wanastahili kufanya, naweza kusema hivyo, na ndio maana kazi zao hazifiki mbali. Yeah.
Kwa miongoni mwa sababu ni tuseme ni uzembe.
Ni uzembe kwa sababu imagine kama huyu ndio director, huyu ndio alioandika story, na huyu ndio anaokuona kwenye kamera, na huyu ndio anaojua kwamba katika hii location hauhitaji makeup, na wewe kama mwigizaji una insist kwamba unahitaji makeup. You understand? Kwa hiyo waigizaji wa Tanzania hasa wa kike wanaangalia zaidi muonekano katika TV na sio uhalisia unaotakiwa kutolewa. Sasa mtu kama huyo ambaye angepata nafasi ya kucheza hiyo movie, tayari alikuwa anacheza na waigizaji kutoka Nigeria na Ghana, manake angepata nafasi ya kuonekana Nigeria na Ghana na watu wakamuita kama ambavyo Van Vicker anakuja Tanzania kila mara. Kwa hata ukiangalia tofauti ya waigizaji wa Tanzania na wengine ni tofauti kubwa sana, kwa sababu unamuona mtu kama Van Vicker au John Dumelo ni watu wakubwa sana kwenye industry ya film Afrika, lakini namna wanavyoheshimu kazi, wanavyoheshimu muda, wanavyoheshimu maono ya director, yani utashangaa. Yani kwa ukubwa wake, alafu kila kitu yeye anaelekea ni kitu fulani kikubwa. Nadhani ndio kinachowafanya wanapata heshima kubwa ya kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice. Wewe ni mwigizaji lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kuagiza vitu kutoka nchi mbalimbali kule Tanzania.
Ndio.
This time wewe ni mfanyabiashara mkubwa lakini sio mtu ambaye una biashara yako labda umeweka vitu public kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri kwa nini umekuwa umehide labda mfano wa mtaji wa biashara una hide, lakini tumeona sisi wafanya biashara wengi na watu wako post mfunga duka milioni mia ngapi, milioni mia ngapi. Unafikiri kwa nini una hide lakini tunaona mafanikio yako?
Unajua biashara zina mambo mengi sana, na sidhani kama wale wafanyabiashara haswa, yani wanaojulikana wafanyabiashara, wanaweza kusema kwamba mimi capital nimeanzia kiasi fulani, kwa sababu biashara kama biashara, unajua hata 50,000 ni mtaji. Umeelewa? Kwa hiyo sasa unaposema kwamba labda mimi biashara yangu imetumia milioni 100, yule ambaye hata na 10,000 atashindwa kufanya chochote kwa kuhisi kwamba haviwezekani kufanyika vitu vikubwa kama uko kwa udogo. Kwa mfano kama mimi biashara yangu sikuanza na hela, mimi biashara yangu nimeanza na mdomo tu, kwa hiyo watu wameniamini kupitia maongezi. Kwa hiyo siwezi tu kusema kwamba sasa hivi bwana mimi na mtaji wa kiasi fulani, naweza nikamtisha yule anaoanza. Na ndio maana hata kwenye posti zangu huwa na insist kwamba anza unapoweza, anzia ulipo. Kwa hiyo sina sababu ya kutaja numbers ya hela kwenye mtandao.
Okay, sawa.
Yeah.
Hii inazua gumzo siku hizi kwa wafanya biashara ambao pengine wanakuja hivi karibuni kwamba bwana tunasikia kwa kitu gani ambacho umekifanya hasa, kwa jina gani ambalo uko nalo mpaka mtu anakuwa na investment ya jina kubwa sana. Imeleta gumzo, maana midahala kwa baadhi ya watu hivi karibuni. Unafikiri kwa nini umetokea hiki kitu kwa wasichana wengi wako mnapingana kwenye biashara?
Kwa kweli mimi siko kwenye game ya wasichana hawa wanaopingana, kwa hiyo singeweza kuwazungumzia. Yeah.
Okay. Sawa, pengine labda kwa nyinyi wafanya biashara labda hivi vitu ambavyo vinakuwa zina romance.
Kwani tusizungumzie Dodoma Movie? Yeah, I think that would be so much better, kwa sababu Dodoma Movie ina vitu vingi sana ambavyo Watanzania wangetakiwa kuona, sehemu ambazo vimefanyika movie and all that. I think maswali yako angebase zaidi kwenye kilichotuleta hapa.
Okay, Dodoma Movie ni filamu, lakini pia siku ya jana niliona umepost kupitia Instagram account yako kuhusiana na filamu yako ya Baby Mama iko ndani kwa muda mrefu sana hujaitoa.
Ingependeza. Yes. Thank you.
Ningependa kujua kwa nini haujaitoa, lakini pia kabla sijapata kujibu, mtoto wako ndani ni muda mrefu sana zile video zile.
Yeah.
Why haujaitoa, lakini pia kwa mtoto wako ni kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka kuweza kushiriki kwenye hiyo filamu yako, movie yako?
Swali la kwanza nianze, kwa nini sijaitoa? Wakati nimemaliza tu kucheza Baby Mama Drama, ni wakati soko la movie likawa limekufa kabisa. Kwa hiyo nilipopeleka Steps, kama unakumbuka zamani Steps ndio walikuwa wananunua movie, wakawa wanataka kuinunua kwa milioni 15, which kwa mimi niliinvest zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo sikuona kama ina faida, na nikawa najaribu kutengeneza platform ambayo naweza kuiuza kwenye mitandao. Lakini pia kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi, ilikuwa bado mfumo wa kulipia M-Pesa na Tigo Pesa ili mtu aingie online kulipia ulikuwa bado. Na nikaangalia kwamba Watanzania wengi ambao wangependa kuangalia local movie hawana bado, wengi wao hawatumii kadi kulipia na kadi kwenye, kwa hiyo kidogo ikawa ngumu. Kwa hiyo nikasema tu acha niache, kama soko litakuwa zuri baadaye basi nitaitoa. Lakini pia nilishirikiana na mwanangu kwa sababu kwa asilimia ndogo ilikuwa kidogo inahusiana na maisha yetu, japo sio movie nzima, na of course nilipenda pia kuwa naye kwenye film.
Okay.
Yeah.
Mwanao ni mdogo sana na of course wewe ni mtu maarufu. Watu huwa wanawajaji nyie kwa vile ambavyo mnaishi whether in a good way or bad way. Mtoto wako unamkinga vipi na mtandao, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia familia za watu maarufu, mfano mzuri Kajala pamoja na mtoto wake, watu wamekuwa wakimpressure na vitu kama hivyo. Wewe kama mzazi unamlinda vipi mwanao na mitandao ya kijamii?
Good question. Leo pia nimetoka kuongea hicho kitu kabla sijafika hapa. Nilisema kwamba mwanangu anapoturn miaka 10 nafikiri itakuwa mara ya mwisho kumpost. Sidhani kama mtamuona kwenye mitandao hivi karibuni, kwa sababu nataka niheshimu privacy zake. Sababu tayari mimi nimeshaona, of course umaarufu una faida, lakini pia una hasara sana. Kuna vitu ambavyo vinakunyima uhuru wa kawaida. Kwa hiyo nimefikiria sana, sitaki kumtengenezea mazingira mwanangu ya kumnyima ile uhuru wa utoto wake au usichana wake, kwa sababu atakuwa maarufu zaidi siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo nimeamua nisimposti, na up to now account yake binafsi iko private, na nafikiria labda naweza nikaitoa kabisa. Yeah, kwa hiyo pia nimefikiria kwamba atakapofika secondary aende boarding school, maybe sio Tanzania, just kumprotect mpaka atakapokuwa sasa mkubwa wa kutosha kuweza kuelewa vitu vibaya na vizuri ili aweze kujikinga mwenyewe. Yeah.
Asante. Tofauti watu wategemee kwenye movie ya Dodoma na movie zingine ambazo watu wameshaziona.
Movie ya Dodoma utaweza kuona kuna waigizaji wengi ambao wametoka eneo mbalimbali. Kwa hivyo kunayo expertise yenye sio ya kawaida. Unaona kuna waigizaji ambao wanaleta kile ambacho wame perfect, wanaongeza kwa filamu zetu hapa Tanzania ama Afrika Mashariki. Kwa hivyo tutaona good acting skills and good storytelling skills.
Na ni lugha gani ambayo imetumika sana kwenye movie?
Lugha yenye ni major ni Kiingereza kwa sababu waigizaji wengi wametoka nchi za mbali, kutoka South Africa, kunayo Cameroon, unajua hapo wanaongea Kifaransa. Kunayo Burundi, tumeona Bibi amewazungumzia Kifaransa pia. So Nigeria. Kwa hivyo lugha ile inatumika sana ni Kiingereza, lakini subtitles ziko za Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Kwa nini mmechagua location kubwa kuwa Tanzania? Kwa nini movie yote imeshutiwa Tanzania wakati kuna watu wengi ambao wameigiza kwenye movie ni kutoka mataifa mengine?
Well, jambo la kwanza, director ametoka hapa Tanzania, ametoka mjini wa Dodoma. Labda naweza sema hiyo ilikuwa ni sababu kubwa kwake kuchoose title ya movie iwe ni Dodoma. But hata hivyo, the best way to tell a story, lazima uwe na location nzuri. Kwa hivyo yanapajua mahali Mafia. It's a naturally beautiful Unspoiled land ambayo watu wengi hawajaijua. Kwa hivyo ameenda hapo, ameona anaweza toa filamu ya maana sana, alafu ya kuongeza tourism aspects za Tanzania ili watu wajue kuna eneo zingine za kutembelea. So I think yeye amechagua Tanzania kwa sababu ya hiyo.
Watu wategemee kuiona lini filamu?
October 29 hapa Milimani City, that's exactly one month from now. Tutakuwa hapo kuiona.